Alipokuja akawa anafanya kazi, lakini alikuwa anafanyia vitendo kidogo ambavyo si vizuri, kwa maana kupigwa, kudhalilishwa. Wakati mwingine binti alikuwa anaeleza na nukuu maneno yake, alikuwa anapigwa mpaka na panga. Kwa huyu wa ambaye sasa ndio amefariki bado hatujapata taarifa zake. Na
Baada ya kuingia hapa na defender zao walifika kanisani moja kwa moja. Wakasema, mchungaji, tunaomba ushirikiano maana pametokea tukio. Nikauliza tukio gani?
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea kufuatilia sakata la jirani huyu ama mama huyu aliyedaiwa kumuua mfanyakazi wake wa ndani. Na hapa tumefika nyumbani kwake, tumekuta bado hajarudi. Nafikiri mahojiano yanaendelea kule polisi, lakini tukakuta jirani yake nyumba ya pili, au mchungaji, no, ni askofu huyu ambaye wamepakana kabisa na nyumba ya mama huyo anadaiwa kufanya ukatili huo wa kumuua house girl wake. Ni madai. Sasa karibu baba askofu, ujitambulishe jina lako na kutuelezea tukio hilo. Tunasikia heka heka wakati anaendelea endelea, mapolisi ingia toka, ulihusika mpaka wewe katika kuingia eneo lako. Hebu tuelezee
sawa. Kwa ujumla mimi naitwa Peter Charles Malembeka, ni askofu mkuu wa kanisa la Pentecost Congregation Mission, ambapo kituo chetu cha makao makuu kiko hapa Tabata Masoko. Kweli huyu mama tunamfahamu, ni jirani yetu. Tangu tumekuja hapa tulimkuta yeye kama jirani. Kwa hiyo kulikuwa kuna issue kadha wa kadha hapo nyuma ambazo naweza kuzielezea kwa kifupi. Kabla ya mfanyakazi huyu ambaye amefariki juzi, kulikuwa kuna mfanyakazi mwingine ambaye alitokea nadhani Singida kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Alikuja, alipokuja akawa anafanya kazi, lakini alikuwa anafanyia vitendo kidogo ambavyo si vizuri, kwa maana kupigwa, kudhalilishwa. Wakati mwingine binti alikuwa anaeleza na nukuu maneno yake, alikuwa anapigwa mpaka na panga, kwa na ubapa na nini. Na kweli alikuwa na alama. Kwa hiyo kwa sababu tumepakana na huyu mama na si waga tunahubiri injili, kwa hiyo tunapohubiri injili huwa zinafika sehemu mbalimbali pamoja na huyu jirani yetu. Kwa hiyo binti aliposikia tunapohubiri na nini, akaamua kukimbilia kanisani. Akaja akajieleza kwamba yeye anafanywa vitendo na anahitaji msaada. Kwa hiyo tulipomsikiliza, mimi na uongozi wangu na kanisa kwa ujumla, nilipomsikiliza nikaona swala analotueleza hilo la kupigwa panga na nini na nini, na kweli ukimwangalia anangewa na nini, tukaona hili sasa sio tena la kiroho peke yake, bali ni la kiroho na kimwili, maana ameumizwa mwilini. Kwa hiyo kamtafuta mjumbe wa mtaa, kamueleza. Tulipomueleza tukatoka na mjumbe sisi kama uongozi, tukaenda kituo cha polisi, akaenda kujieleza huko. Kwa alipo kituo cha polisi Tabata, akajieleza hapo.
ni kitu gani?
Kweli mapolisi wakamkagua, walimkuta na alama na nyingine zilikuwa bado mbichi, yani zile ambazo amepigwa hivi karibuni.
Ni mwingine huyo, sio huyo aliyeuawa?
Sio huyu. Kwa hiyo sasa walipomchukua maelezo, kwa hiyo wakampa PF3, baadaye polisi wakampa barua ya kumuita huyu mama aje kituo cha polisi. Kwa kweli alifika. Alipofika basi mama akatoa maelezo, binti naye akatoa maelezo. Baada ya hapo basi sheria ikawa inafuata mkondo wake. Sasa mimi na kanisa, maana tulikuwa na makamu hapa kule na mjumbe. Sasa nikamwambia jamani, kwa sababu sisi kama kanisa tumeshafika hatua tumemleta mpaka huku, na hii ni ngazi ambayo serikali inaweza kushughulikia matatizo kama haya.
Yaani nyinyi ndio mlimpeleka pale polisi akatoa maelezo eh?
Maanake tulimpeleka kule baada ya kuona ile anayofanyiwa imepitiliza, sasa anaweza kafa na nini. Kwa hiyo tulipofika hapo basi tukaambia sisi kama tumeshafika hapa basi tumwache, kwa sababu mama yule kashakuja, binti yuko pale na mjumbe yuko pale. Na swala ambalo linamuhusu mjumbe, basi tukawaacha hapo. Kwa hiyo wakawa wana tukaishia hivyo. Baadaye tulivyoishia baada ya wiki moja nafikiri iliamriwa pale yule binti arudishwe wapi? Arudishwe kwao. Kwa aliporudishwa kwao sasa, baada ya mwezi mmoja mbele ndio tunaona ameletwa binti mwingine, ndio huyu aliyekufa juzi, anaitwa Janet. Kwa alipokuja huyu basi sasa unajua mtu anapomleta mtu huwezi jua kama ni house girl tena au ni ndugu yake, huwezi hoji sana. Kwa hiyo tukaacha, maana hii kuja kugundua kama ni house girl ni baada ya juzi kutokea hilo tukio, ndio watu wakajua kumbe ni house girl na yeye. Kwa akawa binti huyo namuonaga tu anapita hapa nje ya kanisa hapa tukiwa tunaanza ibada, wakati mwingine anaingia ndani anatumwa na nini. Sasa kumbe kuna vitu vilikuwa vinaendelea huko ndani na hisi kama vya yule wa kwanza. Sasa huyu inawezekana labda alishindwa kusema au alishindwa pa kwenda kuripoti kwa haraka. Kwa hiyo juzi ndo nasikia huyu binti amepoteza maisha. Kwa hiyo baada ya hapo ndio sasa Tukaanza kuona taasisi mbalimbali, mara polisi wanakuja, majirani wamejaa, unaona, kwa kila mtu anashangaa kilichotokea. Lakini huyu mama, kwa huyu mama nafikiri tulijaribu sisi kama kanisa, kwa sababu sehemu mojawapo ya kanisa ni kuhakikisha kwamba amani katika kila jamii au kila watu. Tukio linapotokea ambalo linahatarisha amani, basi tunajaribu kuripoti katika ngazi husika. Lakini sasa kwa yeye naona hilo lile la kwanza hakujifunza, kwa sababu kuna tukio unaweza mkalifanya, nategemea mtu atajifunza labda kuona mpaka tumefika huku polisi, kwa nini nafanya hivi? Lakini hilo hakujifunza. Kwa hiyo nafikiri aliendelea, na ndio maana akaweza huyo wa juu sasa ameweza kufanya hicho alichofanya, akapoteza maisha.
Huyu mama mnaweza kumuelezaje? Ni mtu mwenye familia yake ama anaishi na nani katika nyumba hiyo?
Katika nyumba hii sisi tangu tumefika tunamuona alikuwa huyu mama alikuwa na binti wa kike, kwa maana ya binti mdogo kama miaka 9-10, na kijana wa kiume. Kwa hiyo ni yeye na hao vijana wawili, ambaye huyu wa kike alikuja kuondolewa baadaye. Lakini tulichosikia kwamba kilichofanya huyu kuondoka ni mateso.
Ni huyo ambaye alikwenda kuripoti polisi au ni mwingine?
Huyo sasa ni binti kabisa alikuwa anakaa naye wewe. Ni watoto wa huko, sijui ni ndugu yake sijui ni nani.
Kwa tunazungumzia kama labda mabinti sasa ni watatu tunaozungumzia sasa.
Yeye manake huyu binti mdogo si aliondoka akachukua na ndugu zake. Huyu wa pili ndio sisi tuli nani akarudishwa. Huyu wa tatu ndio huyu ambaye ni house girl. Lakini huyu mdogo huyu sio house girl. Huyu ni kama vile watoto walikuwa wanakaa nao, inasadikika kwamba ni watoto wa mko wake, si ni mko wake ni nani? Wa familia. Inasadikika. Lakini huyu tuliyemrudisha huyu ni house girl, naye alimwenekazia hii mpaka tukafika polisi.
Sasa jirani yenu ndio hivyo ameshafariki, japo ni jirani house girl. Vipi, mnafahamu chochote kuhusu mazishi yake na chochote kinachoendelea?
Kwa kweli kwanza inasikitisha. Inasikitisha kwa maana ya kwamba kitendo chenyewe, unajua kufa sio issue. Lakini swala ni kwamba mtu anapokufa nini kinakuwa kimetokea. Sababu kufa watu wanakufa. Hata still sasa hivi tunaongea wengine wanapoteza maisha. Lakini sasa kwa tukio hili na ufaji huu, kwa kweli jamii kwa ujumla yote hapa karibu yetu kanisani nini, kila mtu anasikitika kwa kile kilichotokea, kwa sababu inaonekana ni unyama sasa.
Mimi naitwa Pastor David William Mhina, niko Tabata Masoko, Pentecost Congregation. Pentecost Congregation Mission. Yes, nafahamu kwa sehemu juu ya jambo hili, maana wakati wa tukio nilikuwepo. Haya yalikuwa yakiendelea. Ni kweli mauti ilitokea usiku wa kuamkia Alhamis, na ndipo tukaja kujua sisi muda wa saa 9 ya kwamba kuna mtu ameuawa. Kama majirani, lakini kama kiongozi wa dini, tulifahamu hili jambo, lakini tuliachia vyombo vya habari viendelee ili baadaye tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo haya ninayowaambia, ninawaambia nikiwa naamini kwamba ni kweli jambo hili limetokea na mtuhumiwa ameshakamatwa, kwa sababu askari walituambia mwili umekwenda hospitali na umeonekana ya kwamba una alama za kukabwa. Kwa hiyo sisi tunapokea taarifa ile ya askari na sisi tunatoa kile ambacho tumekiona kama majirani. Huyu ni jirani yetu, alitupokea na sisi tuko hapa kanisani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kuwa tukio hili limetokea, mimi nashauri tu watu wote ambao mnakaa na hao mabinti, hebu tukae nao kama ndugu zetu, tukiamini ya kwamba yeye alivyo ndivyo ulivyo wewe, na Mungu anavyokuangalia muangalia yeye. Zaidi ya hapo mimi sina mengi zaidi, lakini ninasema tukio hilo lipo na mtuhumiwa yuko kwenye mikono ya polisi.
Asante. Maji wa Global TV Online. Hapa sasa tunazungumza na mjumbe wa mtaa huu, atatueleza anaitwa nani na ni mjumbe wa shina gani ambapo lilipotokea tukio hili. Karibu mjumbe.
Asante sana. Mimi naitwa Samuel Petro Ilumbi, ni mjumbe wa shina namba 11 Kimanga Twiga. Waandishi wa habari mmekuja kuniuliza juu ya tukio hilo ambalo limetokea hapa kwetu toka majuzi. Mimi tukio hili nilipata taarifa kwenye saa 1 wakati nikitoka kwenye mipango yangu, nimefika pale barabarani nikasikia daitwa. Nilipogeuka nikaona umati wa watu Wamama wakaniambia huku mjumbe unaitwa, kuna nini, njoo. Kweli niliposogea nikaambiwa, kwani huna habari? Nikasema sina habari kwamba kuna binti hapa ameuliwa na bosi wake. Basi mimi kweli nikafika kwenye nyumba hiyo. Nilipofika nikakuta askari wameshaingia, wameanza kuangalia angalia, kumhoji hoji yule nani yule mama yule. Mimi kama mjumbe nikashuhudia yale ambayo wanaingia chumba hiki, wanaingia chumba hiki, watoka wakaenda kule aliko semekana kwamba amejinyonga, huko nako wakaona. Kwa ujumla mambo mengine ambayo walioyaona mimi siwezi kuyasema, maana sihusiki. Labda polisi wao wanaweza wakasema kwamba tuliona hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nilikuwa kama mtu tu wa kushuhudia, siwezi kutoa taarifa zingine. Kwa hiyo mwandishi wa habari, ndo taarifa zangu ambazo umeniuliza juu ya siku hiyo.
Lakini inasemekana mama yule alikuwa na tabia ya kuwatesa ma house girl ama watumishi wake wa ndani. Hii si mara ya kwanza, hilo likoje?
Hilo ni kweli. Mwaka jana kulikuwa na binti ambaye alimchukua kutoka Sumbawanga. Huyo binti siku moja katika kupata ile misukosuko akawa amekimbilia pale kanisani kwa mchungaji. Walipomhoji pale akaeleza kwamba mimi ni mfanyakazi wa hapa jirani hapa, nimechoka na mateso. Na kwa hiyo walipoangalia wakaona majeraha ambayo alikuwa amepigwa, amekatwa mapanga kichwani, kwenye mwili. Kwa hiyo wakanipigia simu mimi nilikuwa kanisani kwamba mjumbe, huku kuna binti yuko kanisani hapa ana matatizo. Kwa hiyo ikabidi nije kweli. Kamfika nilipoangalia kwa kweli binti amejeruhiwa. Basi nikawaita viongozi wenzangu, Mama Kapinga ambaye ndio msaidizi wangu. Ikabidi tumchukue yule binti tukaenda naye mpaka polisi pale Tabata. Fika pale kweli polisi wakamwona yule binti, wakamwangalia, wakatupa ile karatasi ya kwenda akatibiwe. Kaenda akatibiwa, tukarudi. Kesho yake tukaenda akaita huyu mama, tukakaa naye pamoja na polisi. Ikaonekana amejeruhi. Yeye anadai kwamba nilikuwa na mwadhibu, lakini huwezi kumwadhibu kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo kilichofuata sasa, wale askari wakasema wampeleke mahakamani. Sasa kitu kilichokuja kuzuia asipeleke mahakamani, yule mzazi wa yule binti sijui alidanganywa na yule mama. Siku hiyo tumekaa na askari pale, nafikiri na mkuu wa kituo tulikuwa naye, ikapigwa simu, yule baba anadai kwamba mimi sitaki kesi, mimi nataka mtoto wangu asafirishwe aje nyumbani. Kwa hiyo ikawa ni mvutano, tufanyeje? Hata kama tukisema kwamba kesi iende mahakamani, huyu binti atakaa wapi kwa muda wote huo? Kwa ujumla pamoja na askari tukakubaliana kwamba tumsafirishe. Kwa hiyo tukamsafirisha, mimi msaidizi wangu pamoja na huyo mama, wakampeleka mpaka Mbezi, yule binti akawa ameenda. Basi tumekaa hatujui hili na hili, baadaye tukaja kusikia amepata tena mfanyakazi. Kwa hiyo kwa sababu ni tabia yake, matokeo yake ndo tena haya.
Lakini mama huyu unaweza kumuelezea alikuwa ni mtu wa namna gani hapa mtaani?
Huyu mama, unajua mtu ambaye anayetoka tu asubuhi anarudi jioni, wakati mwingine anatoka labda wiki, hakuwa na ukaribu sana na majirani. Yeye ni wa kujitenga, huwezi kumwona kwenye matukio. Kwa hiyo ni mtu mama ambaye kwa kweli hakuwa na mahusiano na majirani.
Vipi kuhusu taratibu za mazishi za huyu aliyefariki sasa? Nini kinaendelea hivi sasa hapa mtaani?
Mimi niseme ule ukweli kwamba mpaka sasa sijajua kwamba polisi hili swala hili la mazishi Linaendaje? Sina habari yoyote. Labda kwenda kuwauliza polisi, wao wanaweza wakatupa ufafanuzi kwamba maana labda yawezekana mpaka mzazi labda wa yule binti, kwa sababu yule binti ametoka sijui Bukoba
Umesikia Biharamulo.
Biharamulo. Kwa hiyo hatujui kama na wazazi hatujui. Kwa hiyo nafikiri mwandishi hilo swala siwezi kulijibu, labda polisi, maana polisi ndio wamechukua mambo yote.
Huyu mama unamkumbuka vizuri jina lake anavyoitwa huyu mwananchi wako?
Anaitwa Diana Joseph. Diana Joseph Mwita, mume wake alikuwa anaitwa Mwita. Joseph Mwita.
Diana Joseph Mwita.
Kwa sababu mume wake alikuwa anaitwa Mwita. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa natumia majina hili Diana Joseph Mwita.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia mjumbe wa mtaa wa Twiga ambapo eneo lilipotokea tukio hili la mauaji alivyojieleza machache anayofahamu. Nikiripoti kutoka hapa Tabata Mawenzi, mtaa wa Twiga, jijini Dar es Salaam, naitwa Richard Bukosi nikiwa na Isa Mnali nyuma ya kamera. Asante.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.